Kwingineko basi, wanafunzi wawili wa shule ya upili ya Shankoe eneo bunge la Transmara katika kaunti ya Narok wamelazwa hospitalini huku wengine 43 wakipata nafuu baada ya mkurupuko wa maradhi kuripotiwa katika shule hiyo. Kwingineko katika eneo la Chuka Igambang'ombe kaunti ya Tharaka Nithi, shule ya Mukuuni imefungwa ghafla baada ya wanafunzi 40 kuripoti kuugua. Marian Nyambura ana taarifa zaidi.
Shule ya upili ya wavulana ya Mukuuni katika eneo bunge la Chuka Igambang'ombe, kaunti ya Tharaka Nithi ni ya pili kufungwa ghafla muhula ukiendelea kutokana na mkurupuko wa maradhi. Msimamizi wa elimu wa kaunti Bridget Wambua akithibitisha kuwa wanafunzi 40 wameugua na wengine watatu wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Chuka.
Kuanzia wiki jana kuna wanafunzi walikuwa na msokoto wa tumbo, wengine wanahara, na wakaanza kupelekwa hospitali, na hiyo shida iliendelea hadi hii wiki. Kufikia Monday ni kama jumla ya wanafunzi 40 walikuwa wameathirika.
Kulingana na wadau wa elimu, shule hiyo iliyo na wanafunzi 900 imefungwa huku uchunguzi ukiendelea kubaini kiini cha maradhi ambayo yamesababisha wanafunzi kuwa na maumivu tofauti mwilini kwa wiki moja sasa.
Watu wa public health walienda kwa hiyo shule ili wakakague wajue ni nini haswa ilikuwa inawaathiri hao wanafunzi. Kufikia sasa hatujapata ripoti, lakini kunasemekana ya kwamba kuna mifereji imekuwa affected, maana kuna ujenzi wa barabara, ingine ilitoboka, ingine ikakuwa reconnected, na huenda ikawa labda maji inayoenda kwa hiyo shule ilikuwa tayari imekuwa contaminated.
Na katika kaunti ya Narok, eneo bunge la Transmara Magharibi, wanafunzi wawili wa shule ya upili ya Shankoe wanapokea matibabu huku wengine 43 wakitibiwa na kuruhusiwa kurejea shuleni baada ya kuripoti maumivu ya tumbo.
Ilikuwa watoto 45 waliangaliwa na ikaonekana wote wako sawa. Tulikuwa na shuku tu mambo ya food poisoning, lakini wakati wote wamerudi shule na wanafanya mtihani na wanaendelea vizuri. So hakuna, nataka kuhakikishia kwamba kila mtu kwamba wasikuwe na wasiwasi.
Naibu Kamishna Transmara Magharibi Hassan Nur amesema wameanza uchunguzi huku wanafunzi waliopata nafuu wakiendelea kufanya mtihani wao wa kukamilisha muhula wa kwanza. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.